Asili ya mzazi wa Kiafrika anapomfukuza binti yake kama mimi, anaamini ataenda kuishi huko kwa kuutoa utu wake. Acha mimi niende. Kwani wangapi wamefanya? Eh? Wangapi wamefanya? Kwani mimi ndo nitakuwa mara yangu wa kwanza kufanya? Eh?
Hapana Tifa. Matatizo niliyopata mimi nataka niyapate mimi kama mimi. Sitaki wewe ujiingize. Naumia nikuona na wewe unaipotea katika njia ile niliyopitia mimi. Hivyo mimi sijampenda. Ila kwa sababu alijitoa kunisaidia mimi ndio kupata anachotaka yeye.
Utanisaliti kama Yuda. Wewe cha kufanya tu vinabidi uende.
Amna Masakasa, siwezi kukusaliti.
Mimi nawajua wanawake, wewe sio mwanamke wangu wa kwanza kuwa na wewe. Nishakuwa na wanawake watatu. Tayari nimeshapata uzoefu na hilo. Kwa hiyo nenda.
Hivi unajua Masakasa mimi nakupenda sana. Na nimekupa nusu ya maisha yangu. Wewe nitumie unavyotaka.
Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani?
Masakasa.
Masakasa ni nani yako?
Rafiki yangu.
Umempa maisha yako Masakasa na akutumia anavyotaka. Hivi unamjua vizuri Masakasa?
Ndio mama.
Hapo inaonekana kuna mchezo unachezeka.
Mchezo?
Yes, ina maana kuna drama.
Mchezo gani?
Maelezo ulionipa wewe na maelezo alionipa yeye ni vitu viwili ambavyo viko tofauti.
Unapaswa kujua, tuliongea tu kuhusu masuala mimi ujio wangu hapa. Aliniuliza nitakuwepo hapa hadi lini, nikamuelezea, lakini akaniambia nije kuongea na wewe.
Sawa. Basi tuseme basi mimi sijui kama ameiba au hajaiba. Sasa yule mtoto kaja hapa hivi, hana sehemu pa kwenda. Yule mtoto wa kike.
Nasema kuna drama kwa sababu ya tofauti ya maneno yenu. Maamuzi nilionayo mimi ni kwamba yule afukuzwe.
Na mmeanza mahusiano muda gani?
Muda mrefu tu.
Haya, nenda ndani. Nenda ndani.
Umeshindwa kubadilisha jina humu kwenye simu. Kila siku nimekuwa nakwambia badilisha jina, andika jina lolote, andika jiwe, andika nini.
Tatizo jina mimi nitabadilika.
Mimi ndio mwenye hii nyumba. Sasa hii nyumba hapa nimehamia tu kukataa kero huko za baba mwenye nyumba wa nyumba hizo zingine zingine huko. Nimehamia bado nipo kwenye ukarabati. Hivi wewe uone vizuri kama tutakuwa tunaishi wote hapa. Maana wewe mtoto mzuri, mtoto mashallah wewe. Wewe kabila gani wewe?
Mzalamu. Nimemkuta Masakasa.
Nani?
Masakasa.
Wewe unamtaka Masakasa?
Ndio nina shida naye. Kama nimemkuta niambie.
Ah.
Basi naomba uniambie hata mimi ili nipate kufahamu. Nijue namna gani nakusaidia.
Ni kawaida tu mwalimu, usijali. Leo tumepita kwa unajua mapito ya hapa na pale ndio hivyo, ila ni kawaida tu.
Okay. Sasa hebu naomba jitahidi kesho jioni njoo nyumbani kwangu. Ni mazungumzo na wewe.
Sawa.
Sasa hata mimi endelea na shughuli zangu.
Maana nimekuja hapa hivi au nisikilize shida yangu, unaanza unaongea. Unaongea. Babu wewe.
Sasa wewe unamtaka Masakasa, mimi unazungumza na mimi, unataka kitu gani na mimi mpaka unazungumza na mimi? Si ungeonana tu huko huko. Dunia yenyewe tena tutakuja kuchanganya changanya madawa, magonjwa magonjwa mengi.
Yupo hayupo?
Masakasa hayupo.
Basi kama yupo namwachia ujumbe, akija mwambie Jaki kaja hapa.
Nani?
Jaki.
Sasa wewe kama ulikuwa unamtaka wewe Masakasa, mimi ndio unazungumza na mimi, nitamwambia nenda.
Mwomba hela ya mkate. Ananipa 700 hivi. Sasa hizi 700 naenda kununua nini? Kama mtoto wake yule mdogo apewe 700 enda akanunue vitumbua aje ale. Ukubwa wangu wote hii shilingi 700. Lakini nikaona mimi ni jalala. Nikaichukua nikasema asante. Imekutosha? Akasema imenitosha. Sasa na wewe uwe na akili yako. Mtaka cha uvunguni lazima iname, mjukuu wangu.
Kwani ulisema vipi kwenye simu?
Nimesema Masakasa.
Hilo ndo tatizo sasa. Sasa utaandikaje Masakasa?
Sasa kuna ubaya gani?
Wewe mwanafunzi usiwe huru kiasi hicho.
Sasa wanafunzi na mahusiano yangu mimi yanakujaje?
Wewe ungeandika tu hata jiwe, nyumba mbovu, ingeeleweka tu.
Mradi ukinipigia si unanipata mimi.
Naacha, sitorudia mama, usimwambie baba na kuomba.
Mbona ulivyoanza hujasema kwamba naanza? Laiti ungejua jinsi gani unapenda na babako, lakini huna akili hata kidogo. Sasa baki na Masakasa. Masakasa atakupeleka wapi wewe?
Nikikutaka nitakupigia simu. Ukinipigia simu ukiona sijapokea ujue na mambo mengine. Ni hivyo. Kukutana kitu chochote ule uhuru sasa hivi uhuru una. Kama ni uhuru umenyang'anywa. Na bendera yako sasa hivi ina alama nyekundu, imechafuka. Sio alama nyingine ya nyeupe wala ya blue. Nenda. Tutaonana baadaye. Usipige simu au usitume message. Mimi ndo nitakuwa napiga na kutuma message.
Pesa umerudisha?
Lakini mama, mimi sijachukua, haki ya Mungu tena sijachukua, lakini
Ulikuwa unakosa nini kwangu mimi babako? Ulikuwa unakosa nini kwangu mimi babako? Eh? Tukaenda swala la shule. Siku hizi shule uendaji wako ni wa kijinga. Sijajua ni nani ambaye anakushawishi wewe.
lakini kwa unaleta umeme tu.
Sifa. Nimeishi naye miaka mingi. Tunaisha ngapi? Tunaisha ngapi wewe?